Na tujiongoze wenyewe. Kama tutakuwa na jambo, una jambo lako, unalimaliza, linakuumiza, unaondoka, unaamua, basi haina maana haja ya kuwa na mchungaji. Hiyo ndio maana yake, na ndio maana waamuzi wakawekwa kwenye Agano la Kale, wakawekwa, na ndio maana wachungaji wamewekwa leo. Wachungaji ni makuhani wa leo. Haleluya, haleluya. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri la kuhani wake. Mithali 12:15. Kusikiliza shauri, lazima ujifunze kusikiliza, ndivyo unaweza ukaamua. Usistick kwenye mawazo yako na akili zako na ufahamu wako, ukaona umemaliza, unaweza, wakati kuhani wako yupo. Kazi yake ni nini basi? Ni kukaa? Kazi yake ni kuhubiri? Ni kufundisha neno la Mungu? Hapana. Kuhani kazi yake pia ni kukushauri na kufanya uamue sawa sawa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitishwa.